Hoteli hii ilianza kufa kwanza baada ya wateja kuwa wanakuja kulala humu. Wakija kulala humu, wengine wanatoka wanaugua, wengine wanaona mauza mauza, wengine mpaka walikuwa wanachapwa viboko kwenye hii nyumba. Ni nadharia ambayo unaweza ukasema kwamba, lakini yote yanawezekana, yote yanawezekana. Wewe jua uchawi au Mungu akiamua kulipiza, wewe jua anaweza. Kwa hiyo ikajikuta hoteli hii imekosa wateja kabisa, hakuna mtu aliyeweza kuja kulala tena humu, na hatimaye basi ikatelekezwa na ikawa gofu kwa namna unavyoweza kuona. Ndugu zake wapo, wake zake wapo, watoto wake wapo, lakini hakuna mtu anaweza hata kutazama kwa jicho upande. Kwa sababu gani? Liko tukio zito nyuma ya hii mali. Mimi nachozungumza kama mtu wa Mungu ni kwamba tuishi maisha ya haki, tutende haki, lizika na kidogo ulicho nacho, usimuumize mwingine. Biblia inasema utaua ni pamoja na kulizika. Paulo anasema tukiwa na chakula na mavazi tutalizika na hali kama hiyo. Lakini wale ambao watapenda fedha na kutimiza ubaya kwa sababu ya cheo, kwa sababu ya mali, kwa sababu ya system, wewe jua hakuna system iliyo kuu kuliko Mungu. Ndio maana yule mtoto alimgonga akauawa pale pale. Na kwenye barabara ya shule niliyosomea mimi, shule ya msingi Mkapa, na inajulikana ni barabara ya shule, na watoto walikuwa wanatawanyika kutoka shuleni. Yeye aliendesha gari kwa kasi na sijui na mimi alikuwa amekusudia kuua. Alikuwa amekusudia kuua. Sijui kama kuna namna nyingine, nazungumzia tukio ambalo nililiona. Alipotimiza hivyo alikamatwa na polisi, akaosha gari akaenda polisi, lakini baada ya muda kidogo tu akawa ametoka. Jambo nalolizungumza, tutende haki, tuishi maisha ya haki. Kidogo ulicho nacho lizika nacho, kuliko wingi wa mali ambazo unaweza ukakuacha kwenye matatizo mengi, kwenye matatizo mengi. Biblia inasema uzima wa mtu haumo katika wingi wa mali zake. Alikuwa na system, hata kama ameua mtu nusu saa anaachiwa polisi. Lakini pale alipoamua kumgusa Mungu, hakuna mtu anaweza kumsaidia tena. Hakuna daktari anaweza kumsaidia, hakuna fedha zinazoweza kumsaidia, bali anabaki kuteseka na kuhangaika yeye na kizazi chake chote. Na nitumie nafasi hii kuwasihi ndugu zake, yeyote atakayeweza kuiona hii klipu, kwamba wamtafute Mungu. Wamtafute Mungu. Imeandikwa, Mungu huwabatiliza wana maovu ya baba zao, kizazi cha tatu na cha nne cha mchukiao. Lakini wale ambao watakaomkimbilia Mungu hawataibika. Natumia nafasi hii kusema wamtafute Mungu. Yamkini matatizo kwao yanaweza yakaisha. Biblia inasema roho itendayo dhambi ndio itakayokufa. Kwa hiyo nitumie nafasi hii kuwakumbusha tu kwamba tumkumbuke muumba wetu. Anasema dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji. Neema ya Kristo Yesu iwe juu yenu nyote na Mungu awabariki. Amen. Haleluya, watu wa Mungu. Namshukuru sana Mungu kwa neema yake. Leo nimekuja kwenye mji ambao nimekulia, mji ambao nimezaliwa. Nilipofika kwenye hii nyumba nikatamani nizungumze chochote. Nikatamani nizungumze chochote. Nyumba hii ni moja nyumba ambayo ilikuwa inashika nafasi ya kwanza kwenye mkoa wa Geita. Nyumba hii imejengwa eneo la Katoro na ilikuwa na jina la Paradise. Lakini nitazungumza kidogo kwa habari ya mmiliki wa hii nyumba. Kwa nini iko hivi kama gofu na inakuwaje wakati bado ipo kwenye ubora ule ule, ipo kwenye quality ile ile, lakini imefikia hatua leo inaonekana kama gofu, haina mtu, na unaambiwa hata mle ndani hakuna chochote kinachoendelea. Na unaweza ukajiuliza, je, mwenye nyumba huyu alikufa? Je, alikuwa hana watoto? Je, alikuwa hana mke? Lakini kuna historia kidogo. Mmiliki wa hii nyumba anaitwa Bwana Malase. Kwa wenyeji wa Katoro ni mtu maarufu sana, ni mtu maarufu sana. Lakini alikuwa na mali nyingi sana, alikuwa na utajiri mwingi sana wa kutupwa. Ndio maana unaweza ukaona miaka mingi iliyopita alijenga nyumba kama hili, hekalu kubwa kama hili, na amejenga mitaa karibia mingapi. Rais Mkapa alipokuja alifikia kwenye hii hoteli. Marais wengi walipokuwa wanakuja mkoa wa Geita walikuwa wanafikia hapa. Lakini leo mpendwa, tazama jinsi ilivyo nyumba hii. Mwenye nyumba hii Tunamfahamu kwa upande mwingine, ni mtu ambaye hakuwa na wema kwenye jamii au hakuwa mcha Mungu. Hivyo basi kuna mambo kadha wa kadha mabaya aliyatimiza. Nasema aliyatimiza kwa sababu mimi mwenyewe binafsi mchungaji niliwahi kushuhudia siku moja alikuwa anaendesha gari kwa kasi karibu na barabara ya shule ya msingi Mkapa. Akaendesha gari kwa kasi na baadaye akakagonga katoto kamoja ambako kalipasuka pale pale. Na mimi nilipokuwa nawahi kwenda kuangalia ile tukio, bahati mbaya nikajikuta nimekanyaga mpaka utumbo wa yule mtoto kwenye mguu wangu. Lakini alikuwa na maisha fulani, na hata alipopelekwa polisi gari haikumaliza hata lisali moja, gari ikawa imechukuliwa. Gari ikawa imechukuliwa. Yaani amefanya tukio kama lile, hata badala akamatwe na polisi muda mrefu au baadaye ahojiwe, lakini unaona tu ni vitu vina yani mtu kafa, lakini mtu anachukulia tu jambo jepesi. Nini hiyo? Inaonyesha ni namna gani alivyokuwa na power, aidha na mamlaka, alikuwa na power na system, alikuwa na power na serikali. Lakini tunavyozungumza mpaka hii dakika, huyo Malase ni chizi, yani manake ni tahila au ni chizi, mtu ambaye anaokotokota makopo. Na unaweza ukaangalia hata pale mbele kuna geti, alikuja akaling'oa. Alikuja akaling'oa, akaenda kuuza skilepa. Unaweza ukaangalia pale juu kuna nondo kama hazipo pale. Pale nondo alizikata. Alizikata akaenda akauza. Manake ameshakuwa chizi. Na pamoja na mali alizokuwa nazo, wake sijui alikuwa na wake wawili, na alikuwa na imani, alikuwa ni msabato. Ndio maana mimi nakwambiaga usinitishe dini, usinitishe dini. Alikuwa ni Mwadventista msabato, lakini ubaya aliokuwa akiutimiza ulikuwa ni mwingi. Ndio maana mimi nasemaga kwamba uwe na cheo chochote, uwe unaamini Mungu yupo au hayupo, ujifiche kwenye mgongo wa dini, imada tu utatimiza ubaya kwenye maisha yako au kwenye maisha ya wengine, wewe jua kuumia ni utaumia. Biblia au neno la Mungu ni mtakuja. Useme Mungu hayupo, ufanye mabaya, lakini yale mabaya yatakurudia. Leo ninavyozungumza hivi, ona hii hoteli. Hoteli imekuwa gofu, hoteli ambayo ilikuwa inashika nafasi ya kwanza mkoa wa Geita. Leo ni gofu, hakuna mtu anayeweza kuja humu, na hata hakuna mtoto wa kusema iendeshe, kwa sababu wewe jua hizi mali tunapewa na Mungu, na Mungu akiamua kukuharibu anakuharibu kweli kweli, sawa sawa na yule mfalme ambaye alienda miaka 7 kwenda kula manyasi polini, licha ya mali alizokuwa nazo, utisho aliokuwa nao, lakini alipojitukuza na kujiona kwamba yeye ndiye Mungu, yeye ndio mwenye nafasi kubwa, yeye ndio mwenye system, yeye ndio yuko kwenye nafasi fulani, Mungu alimpiga akili na hata akaenda kula na ng'ombe kule polini na chui, na Biblia inasema kwamba alikuwa chizi kabisa. Soma habari ya kwenye kitabu cha Danieli, hiyo habari unaweza ukaikuta. Lakini mimi leo nazungumzia habari ya maisha ya haki. Habari ya maisha ya haki. Uwe na fedha zozote, uwe na wingi wa mali zozote, lakini kama huna Mungu, wewe jua you are nothing, wewe si kitu, wewe si lolote. Angalia leo hii nyumba kama hii, hebu kamera unaweza ukasogea hapa ukaona, unaweza ukaichukulia tu kuanzia kule pote, angalau watu wawe wanaona, chukulia tu hata pote huku. Hoteli ambayo ilikuwa ina hazi, ile pale ilikuwa ni ukumbi, alikuwa anamalizia kujenga ukumbi kabla ya kuchizi. Kabla ya kuchizi alikuwa anamalizia kujenga ukumbi pale, lakini huku ilikuwa iko complete, ni eneo kubwa zaidi ya heka 15 zimejengwa. Heka 15 zimejengwa. Hivyo unaweza ukaona ni namna gani ambavyo jamaa alikuwa na fedha. Lakini tunavyozungumza hivi ni chizi, ni mwehu. Unaweza ukaona hii hapo kulikuwa na miziki, walikuwa wanapiga miziki za bendi mara kwa mara, music live bendi. Kwa mara ya kwanza mimi nakuja kushuhudia music live bendi, nilikuja kuona hapa. Angalia leo hii, angalia nyumba imegeuka kuwa gofu, hakuna chochote kinachoendelea. Na mwenye nayo amechezi akili. Nini? Wewe jua nyuma ya ubaya, nyuma ya ubaya kuna mabaya aliyatenda. Wewe sema nina hukumu, wewe sema kisayansi sijui ni nini nini, lakini jambo moja tu unajua, nyuma ya mabaya kuna ubaya. Na wewe yeyote yule ambaye unayetimiza mabaya kwenye jamii na kujiona kwamba wewe u salama, wewe uko salama, wewe ndo kwenye system, unakamata watu, unateka, unaua, unafanya ubaya mwingi unaoutimiza, Ningependa ujifunze kwa hili habari. Ni kitu ambacho nachokizungumzia ni kitu ambacho kiko wazi, ni habari ambayo ni maarufu sana hata kwa Katoro hapa, kwa mji wa Katoro. Ukimzungumzia tu Bwana Manase wengi wanaofahamu, lakini sasa hivi anahangaika, ni chizi, ni mento, amechizi kabisa, amechizi kabisa. Nyumba zake ambazo zilikuwa zina hadhi, zilizokuwa na hadhi ambazo mpaka Rais Mkapa alilala hapa, leo hii ni gofu, hakuna hata mtu wa kuendeleza. Kwa sababu gani? Mali za laana au mali za mikosi au mali za kishetani haziwezi kufika popote. Hebu mtazamaji, sogea tu hapa kidogo kamera, angalia tu, unaweza ukaangalia ukaizumu tu hata kama ni kwa ndani humo kidogo, ukaona ni ikiwa mpya kabisa. Ilianza kuharibika tangu ikiwa mpya kabisa. Leo ni miaka takriban 6 au 5 haifanyi kazi, na mwenye nayo amechizi akili.